Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, lakini pia namtakia rehma nyingi sana kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikukaribishe ewe mpenzi mtazamaji kwenye podcast yetu ya Kimbia Kiweledi. Hii ni tebu ambayo kimsingi utapata mengi katika mengi ambayo yalikuwa mazuri yatakunufaisha katika dini yako, lakini pia na dunia yako, lakini pia usisahau na akhira yako. Walillahi alhamdu, siko peke yangu, niko na ukhti Nasra Pembe. Unasemaje ukhti Nasra Pembe?
Walillahi alhamdu, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukundanisha siku hii ya leo, na tumefurahi sana. Kubwa watapata mambo mazuri watazamaji wetu mno, kikazi kizuri mno.
Asante sana. Kuna mambo mazuri, kikazi kizuri hichi. Kuna mara gani kwani leo?
Siku hii ya leo mtazamaji utapata kujua na kuelewa zaidi kuhusiana na mada nzuri kabisa ya mama. Tunataka tumwangalie mama kiundani zaidi, tupate fadhila kubwa, kwa sababu tuna watu wakubwa hapa tumeketi nao na watatuelezea mama kiundani, tupate fadhila, mimi na wewe unayetutazama sasa hivi.
Mama kikazi hichi maanake cha Kimbia Kiweledi kinamtaka mama anayetutazama leo.
Mama, mama tu
Kama umjui mama, basi leo utamjua mama.
Atamfahamu vizuri kwa sababu tunaye Sheikh Nuraini hapa, tunaye Sheikh Abdul Majid, lakini pia tunaye Sheikh Haji hapa. Watatuambia vizuri kabisa kuhusiana na mama, umuhimu wa mama, fadhila za mama, ubora wa mama. Tutapata kuyajua yote siku hii ya leo. Karibuni sana.
Nani anatufungulia? Kwa sababu naona hapa lazima kutakuwa na mapigano, yaani mapambano tena katika kukimbia kiweledi, kwa sababu lazima tutoke kiweledi bila shaka.
Makubwa
Nani anafungua?
Atakayetufungulia siku hii ya leo ni Sheikh Nurain ambaye atatuelezea mama ni nani.
Oh, mama ni nani?
Naam, karibu sana Sheikh.
Alhamdulillahi sarmadan daiman wa abada wassalatu wassalamu ala khairil anam Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nimekaribishwa kusema nani mama. Hili ni swali gumu.
Kwa nini linakuwa swali?
Kwanza, mama hana mfano, hakuna mfano wa mama. Ninapouliza nani mama, kila mmoja wetu katika sisi kuna image inakuja ndani ya kichwa chake. Na msikilizaji naye ukiuliza nani mama, unaweza kusema nini kuhusiana na mama? Hilo ndio jambo la kwanza. Mama hana mfano wowote unaweza kufananisha na mama. Na mama sehemu yake haichukuliwi na yeyote. Hakuna yeyote anayeweza kuichukua nafasi ya mama. Unaweza kupata mtoto mwingine, lakini huwezi kupata mama mwingine.
No.
Unaweza kupata mke mwingine, lakini huwezi kupata mama mwingine.
Unaweza kupata mama mlezi, lakini huwezi
kupata mama mzazi. Huyo ndio mama. Hakuna maelezo kamili ya kuweza kumzungumzia. Yaani kwa mantiki sahihi au mantiki nzuri, hakuna maelezo kamili yanayoweza kumwelezea mama. Kwa sababu gani tunasema hakuna mantiki kamili ya kuweza kumwelezea mama? Kwanza, mama ndiye ambaye anakabili changamoto zote za mwanae bila kuchoka. Na kila mmoja atakuwa ni shahidi. Mama ndiye ambaye atatoa machozi pale ambapo watu wote watacheka. Huyo ndiye mama.
Kihakika.
Mama ndiye yule ambaye atatoa kila kilicho chake kwa sababu ya mwanae. Na mama ndiye ambaye anakutakia wewe Kandauma na wewe msikilizaji mafanikio kuliko mtu yoyote duniani.
Asante.
Mama ndiye ambaye anakutaka wewe akuone sehemu nzuri mama. Mama ukimpa kidogo kwa sababu anataka wewe ufanikie, mama anashukuru.
Ndiyo.
Mama utampa 5,000, mama atasema mwanangu asante.
Mke ukimpa buku 5 ana Maneno yanakuwa mengi, anaona ndogo.
Anaiona ndogo. Kweli sahihi.
Hakuna mfano wa mama. Mama, na wala hakuna mtunzi ambaye ameshaweza kuandika kitabu kumzungumzia mama.
Asante.
Kabisa.
Ukurasa wa kitabu cha mama kina ukurasa wa kwanza, hakina ukurasa wa mwisho. Ukurasa wa mama au kurasa zile ambazo zitaandikwa kuhusiana na mama zitajawa na machozi kwa sababu ya mama. Mama ni yule ambaye atataka afe yeye kabla yako wewe Haji,
Ndio.
Hakika
ili mradi asishuhudie mwanaye akifa mbele yake.
Hakika.
kabisa.
Nakumbuka mamangu mzazi anasema, mi mwanangu, kila kitu duniani nishapata, mimi natamani nife wa kwanza na wewe upate nilivyovipata mimi.
Mashallah.
Allah.
Huyo ndiye mama.
Naam.
Mama, kizungumzia mama kweli lazima ulengwe na machozi. Tunarudi pale pale, mama hana mfano.
Hana mfano. Nikukumbushe, kuna msela mmoja katika masela amekamatwa, ameiba.
Ndio, ndio, ndio,
Hamadi mama yake anaona mwanaye kashaveshwa mpira, vijana washakuja na vidumu, vijana wa mtaani wana ghadhabu, wana hasira, wamevurugwa.
Mpira.
ndio.
Mama yule kaja kaenda kumkumbatia mwanaye, anambia jamani, na mimi nimwagieni, mnichome na mwanangu.
Huyo ndiye mama Sheikh Ndau.
Nani atakugadi wewe?
Na hiyo hata kipindi cha Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
kumetokea jambo la namna hiyo. Yule kijana ambaye aliprofishana na mama yake pale alipotaka kufa, yule sahaba anaambiwa tamke la ilaha illa Allah, akawa hawezi. Katika macho ya jamii alikuwa anaonekana yule sahaba ni sahaba mzuri. Shida iko wapi? Kwa nini hawezi kutamka la ilaha illa Allah? Ikajulikana kwamba shida ipo kwa mama yake, hawaelewani na mama yake.
Oh.
Mama yake anapata, anaambiwa msamehe mwanao, mama anagoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa instruction kwamba zikusanywe kuni, yule mtoto achomwe mbele ya mama yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Mama yake pale alitoa. Huyu ndio mama.
Allah. Allah.
Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Ahqaf anasema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, kwamba Mwenyezi Mungu amemuhusia huyu mwanadamu kwa wazazi wake wote wawili awatendee ihsani.
Naam. Allah. Ndio. Ndio. Ndio.
Walidayhi ikija katika Qur'an nazungumzia wazazi
Wawili.
Wawili.
Sehemu nyingine imekuja waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini
Na
Ihsan.
ihsana. Lakini hapo Mwenyezi Mungu baada ya kutaja wazazi wawili akataja mashaka na shida anazozipitia mama.
do.
Hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha.
Allah.
Mwenyezi Mungu baada ya kutaja ihsani kwa wazazi wawili akasema huyu mama kule kubeba tu ile mimba ya mwanaye kuna mashaka.
Ndio. Do.
Miezi 9 ndani ya tumbo la mama si mchezo,
Habari kubwa.
Kabisa.
habari kubwa.
Anakula udongo huyu mtu.
Mama anakuwa na makasiriko akiwa na mimba.
Subhanallah.
Mama yangu ananielezea mimi, mama yangu anasema alipokuwa na ujauzito wangu mimi, kuna kijana aliyekuwa anaishi nyumbani, walikuwa akimpenda yule kijana kwa sababu mcheshi, mchangamfu. Lakini tu alipobeba mimba yangu alimchukia yule kijana, ikawa ni sababu ya kuondoka nyumbani, kwa sababu tu ya ule alichokibeba kinamfanya aone karaha.
Allah. Ndio alilobeba hilo zito, maana yake kabeba jambo zito.
Mama hamalathu ummuhu kurha.
Allah.
Katika Suratu Luqmani imesema wahnan ala wahn, uzito juu ya uzito.
Allah. Allah.
Unasema nini kuhusiana na mama?
Hakuna kwa kweli.
Huyu ndiye mama. Sheikh Ndauma, unaweza kulipa fadhila za mama?
Na hatuwezi. Na
Unaweza kulipa chochote alichokufanyia mama? Na wapa mfano hasil waqi. Hebu kila mmoja atakuwa ni shahidi. Hebu chukua 30,000 mpe mama yako, muone namna gani anakushukuru mwanae, mpaka muda mwingine unaona aibu na uchungu, kwa nini mama ananishukuru mimi hivi? Kuna muda mwingine nasema mama hana, mama nikupe, anasema hapana mwanangu, wewe baki nacho. Anataka kuone wewe siku zote katika hali nzuri. Mama ni mama,
Mama ni mama
mama
mama hana mfano.
na atabaki kuwa mama.
kuwa mama kabisa, Sheikh Ndauma
Sheikh Ndauma, Sheikh Haji, Sheikh Abdul Majid na yeyote yule ambaye anasikiliza, na hapo kwa yule ambaye ameumba mbingu saba na ardhi saba, kama bado una mama, bado una ufunguo mkubwa wa mafanikio
Naam. Naam. Ndio. Allah.
kabisa.
Mafanikio yako yako chini ya nyayo za mama yako.
Kabisa.
Mama yako akinyanyua mikono kuomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hajibu, haachi kujibu yale maombi.
Allah. Naam.
Kumbe ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema dua ya mama ama ya mzazi hairejeshwi.
Mama katika dua hizo pia mama,
Do.
Salam.
huyo ndiye mama.
Huyo ndiye mama.
Nasirudia kauli yangu niliyosema, tukianza kuandika kitabu cha kumzungumzia mama tutakuwa tuna ukurasa wa kwanza,
Kurasa hazitoshi. Do.
Kumaliza haupo Sheikh Kandauma.
hatutakuwa na ukurasa wa mwisho. Na nakuahidi kama kweli utakaa chini kwa tadabbur, pondering and thinking about the greatness of the mother, utakuwa unabubujikwa na machozi, crying because of the mother.
Yeah. Mother is everything.
Mother is everything.
Sheikh Kandauma,
Mama.
Na
tumepata kumjua walau kwa maneno ambayo Sheikh Nuraini ametuambia. Kwa kweli tumeroa. Binafsi naona hata kikazi chenyewe mmekiona kilivyoroa.
alafu hiki kikazi kumbe ni Nguzo Furniture. Watu wa mtali hawa wana balaa zito.
Kabisa. Waoni tulivyopendeza kwenye viviti.
Wametengeneza hapa hapa, hawa ni Watanzania kumbe.
Sio wa China.
Hii ngoma bongo hapo hapa.
Hapo wako Sinza Makambani.
Kumbe inawezekana, eh?
Kumbe inawezekana.
Nguzo Furniture ni mtu ambaye tuna ukaribu, tunakutana kutana.
Ndio.
Ana mengi kuhusiana na mama. Kama angepata bahati ya leo kuwa hapa, angekuwa na mengi kutuambia mama.
Angemdadavua mama.
Na
Ana dua ya mama huyu.
Mimi nakumbuka aliniambia kuhusiana na mama Nguzo, nilimwambia acha,
kabisa.
Do.
usiseme mama, hakuna kama mama.
Do. Na hakutokuwa.
Ni baraka za mama.
Asante.
Kabisa.
Mama ndio mpango mzima.
Kabisa.
Unamkataje mama wewe?
Hauwezi kumkataa.
Hauwezi kumkataa.
Naam, mtazamaji, tunashukuru sana Sheikh Nuraini kwa kutufafanulia kiundani nani mama. Tumepata kujua na tumepata kufahamu kiundani kabisa, lakini pia hayupo peke yake. Mambo bado ni mazito, mambo bado yanaendelea kutaka kumjua huyu mama ubora wake ni upi,